Ninamshukuru Mungu mara nyingine tena wapendwa, kwa jioni njema kama ya leo. Siwezi nikalinganisha jioni ya leo na kila jioni nimeipitia. Jioni ya leo ni jioni ya kipekee sana kwa maisha yangu kama mtumishi wa Mungu, na hata nawe ninajua ni jioni njema katika maishani mwako, na ninataka nikalete neno lake Bwana, na kabla sijaleta neno, naomba tukapate kuomba pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru, ninaliinua jina lako, ninalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa ajabu, kwa jioni ya leo. Ninapoenda kuleta neno lako Jehova, naomba ili neno iwe ni ya baraka katika maisha ya wale ambao watanisikiliza. Ninasema omba ili neno iwe ni ya baraka katika maishani mwangu. Ninakabidhi watu wote ambao watajiunga pamoja nasi katika mtandao kuwatch hii neno Jehova, ukaibariki maisha yao na ukabadilishe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu katika maishani mwangu. Asante sana Jehova, ninapoanza Mungu kapate kuanza pamoja nami. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni jioni njema mbele zake Bwana, tarehe 20 bado na nne na ni mwezi wa 5 kwa ibada yetu ya pili ya jioni. Mara nyingi tukiwa kwa kanisani tunafanyaga our first service from 9 to 10 and second service from 10 to 12:30. But kwa sababu ya hili janga la corona niliona ya kwamba nifanye first service morning hours and the second service nifanye in the evening. Na ninashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu kupitia hiyo peke yake nimeona wema wa Mungu na ukuu wake Jehova Mungu na yale ambayo Mungu ametenda katika maishani mwetu. Kwa siku ya leo, kwa hakika wapendwa, nilinena asubuhi kwa uchaguzi ambao Mkristo anaweza akakuwa nayo, mpaka tukapata ya kwamba binti ya Herodia alichagua akatiwe kichwa cha Yohana ili aletewe, na alipewa nafasi ya kuamua kile ambacho anataka. Na hiyo ndiyo jumbe ambayo nilisema nitaendelea nayo, but kwa saa hii nataka kuileta katika context nyingine. Nataka kuleta kwa njia nyingine, kwa njia ya kumheshimu Mungu. Haleluya. Kumheshimu kwa sababu mtu ambaye amemchagua Mungu kutembea na Jehova, hatua ya kwanza ukiamua kutembea na mtu, number one, lazima utamheshimu huyu mtu. Na hiyo ndiyo jumbe ambayo nataka kunena jioni ya leo, kwa sababu kwa topic yetu ya morning alitufundisha kwa kuchagua, mpaka Musa akasema leo nimeita mbingu akasudie wakuwe wasudaji kwa uchaguzi ambao nimeleta mbele yenu, ni uzima na kifo, lahana na baraka. Na mara nyingi nilisema ya kwamba watu wamependa sana kuchagua baraka. Praise in the name of Jesus. Lakini kuna watu ambao walichagua baraka ambao ni ya laana. Kuna baraka ya laana katika maisha yetu. Inamaanisha ni baraka yenye haina Mungu ndani yake, haina heshima na kumheshimu Mungu ndani yake. Ni baraka ambapo unaweza ukafanya nayo chochote ambalo umetaka kulifanya, hata kama ni kuua mtu ili upate mali yenye unataka, unaweza ukafanya. Mara nyingi nimeona watu wameua hata watoto wao ili wapate mali ya hapa dunia. Mara nyingi nimeona watu wameenda kwa waganga ili wakapate kubarikiwa. Hiyo ni baraka ambayo mtu amechagua, lakini ni baraka yenye baadaye italeta tabu katika maisha. That is why Musa alisema, nimeleta mbingu ili akasudie uchaguzi ambao mnafanya leo. Na kwa neema ya Mungu asubuhi nileta hiyo neno kwa kiwango ambao kama ulijiunga pamoja nasi, hata kama haukujiunga pamoja nasi, unaweza ukatafuta Maurice Jura in Facebook ama Maximum Miracle Center in Facebook ili upate jumbe ya hiyo asubuhi. Ule binti ya Herodia, wakati aliletewa kichwa cha Yohana, wakati mama yake aliomba, aliona amemtesa Yohana. Unajua kuna kitu yenye unaweza fanya kwa maisha yako kwa uchaguzi ambao umeamua kuita, ambao umeamua kufanya, mpaka atakayeleta tabu katika familia yako. Wakati alichagua aende akachukue kichwa cha Yohana, sio ya kumheshimu Mungu.
Ndio maana Mungu akaninenea jioni ya leo niongee kuhusu kumheshimu Mungu wakati tumempokea Yesu Kristo kama Mwokozi katika maisha yetu. Na uchaguzi ambao tutakaifanya, tufanye uchaguzi ambao itapea jina la Jehova utukufu katika maisha yako na katika maisha ya jamii yako yote. Kuna uchaguzi ambao watu wamefanya baada ya hao kukufa. Haleluya. Jamii wakabaki na changamoto na stress na mambo ambayo baba alifanya, mambo ambayo ndugu alifanya, mambo ambayo mke alifanya, mambo ambayo mama mkwe alifanya, mambo ambayo babu alifanya. Jamii wakabaki wakiwa wanalia kwa uchaguzi ambao walichukua. Wewe umechukua uchaguzi gani? Na hiyo uchaguzi ambao umefanya ni ya kumheshimu Mungu ama ni ya kumtokana na Jehova? Kwa sababu yale ya kumtokana Mungu ni yale ambao ni kutoa hata sacrifice mwanadamu mwenzako. Watu wametoa sacrifice ili wapate mahali, wanaua watu, wanafanya uganga na uchawi juu ya watu wengine, wakiona wengine wanabarikiwa, wanafanya uchawi kinyume yao. Hiyo ndio uchaguzi ambao wamefanya. Wewe ambao unanisikiliza jioni ya leo, uchaguzi gani umefanya katika maisha yako? Kuna wengine wako na masengenyo, kabla hajasengenya, kabla hajadanganya, hana amani kwa maisha yake. Hata anasimama nayo kwenye madhabahu kunena juu ya hata mtumishi mwingine mwenzake. Praise in the name of Jesus. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo hajawahi kumpea jina la Bwana utukufu. Na niliongea juu ya uchaguzi, but jioni ya leo ninataka kuongea kumheshimu Jehova Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa uchaguzi ambao utakayefanya. Uamuzi wako ni hiyo, uamuzi wako ni ya kumheshimu Mungu ama ni ya kumtokana Jehova. Inapewa jina la Bwana utukufu. Watu wakikuona wanakuheshimu, wanamtukuza jina la Bwana iliyoko ndani yako. Ama yako ni ya kumtokana Bwana, mpaka watu wakikuona wanakuwekelea majina, angalia huyu muuaji, angalia huyu msengenyo, angalia huyu mtu mserati, angalia huyu mtu ni mwizi. Kwa sababu kuna watu ambao wanachagua, kuna mambo ambayo watu wanachagua, lakini yote yule ambaye amefanya uchaguzi ya kumcha Bwana na kumheshimu Mungu, hata akitembea watu wanasema huyu Mungu amembariki. Praise in the name of Jesus. Na hiyo ndio kiwango ambayo nataka kuongea jioni ya leo. Naomba ukajiunge pamoja nami in the book of Luke chapter number 12 verse 4 and 5. Tukisoma hapo katika tafsiri ya Kiswahili, ninadhani tutabarikiwa sana. Ninaomba tusome pamoja nawe kwa kumheshimu Mungu sawa kwa uchaguzi ambao ulifanya. Haleluya. Na itakuwa ni ya baraka. Kitabu cha Luka Mtakatifu mstari wake 12 yake ndogo 4 linasema hivi: nami nawaambia nanyi rafiki zangu, msiwaogope hawa wauao mwili, kisa baada ya haya hawana wawezalo kutenda zaidi. Narudia, nami nawaambia nyinyi rafiki zangu, msiogope hawa wauao mwili, kisa baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Praise in the name of Jesus. Hii ni Yesu Kristo alikuwa ananena na wafuasi wake, kamwambia, nyinyi ninawaambia marafiki zangu, wa ndugu zangu, msiwaogope wale ambao wanaua watu na hakuna mahali pa kuwapeleka. Praise in the name of Jesus. Kuna watu ambapo hiyo ndio chaguzi ambao walifanya, mpaka hiyo kuua watu ikafanya watu wakakuogopa katika kijiji ambao unatoka. Hata watoto wakikuona wanakuogopa, sio kukuheshimu, wanakuogopa. Kwa sababu gani? Wewe ni muuaji, na ukiua maisha ya wanadamu, hata kuna mahali penye unawapeleka. Mahali penye unawapeleka ni mahali penye hata wewe mwenyewe itakupa aibu. Angalia ule mke wa Herodia, baada ya kumuua Yohana Mbatizaji akakuwa na aibu, watu wakamuogopa huyo. But ujumbe ambao nimekuja nayo, Mungu anasema kama ulifanya uchaguzi bora, hata wale ambao wanaua watu hautawaogopa, bali utamwogopa Jehova Mungu. Praise in the name of Jesus. Kwa hivyo Yesu akanena na wanafunzi wake, kuna wauaji Katika taifa, katika dunia, majirani wako, watu ambao mko nayo, kwa kitu ambayo inafanya waue watu ni uchaguzi ambao walifanya. Hawajamheshimu Mungu, wanafanya kinyume cha mapenzi yake Jehova. Lakini Yesu amesema hata kama wanafanya kinyume cha mapenzi ya Mungu, ninawahimiza wapendwa wa ndugu zangu, marafiki zangu, msiwaogope hawa watu, kwa sababu hawa watu hakuna mahali penye atawapeleka. Unajua muuaji akikuua hapa duniani, anajua yeye ataishi milele. Na let me tell you something, praise in the name of Jesus. Hii kifo ambao tunakufa hapa, mimi ninafurahia sana. Hata nikikufa leo niko na furaha, hata siogopi hii. Praise in the name of Jesus. Siwezi nikafanya kuogopa mtu ambaye anaua watu kwa hii nchi ambayo tunaishi, kwa hii maisha ambayo tunayo. Kifo ambayo nimeogopa ni ile ya pili. Praise in the name of Jesus. Hiyo ndio ni ya Mungu mwenyewe. Wakati tunaenda katika hukumu, watu wote ambao waliua watu watasimama mbele ya Jehova Mungu wakikiri yale ambao walitenda. Hukumu wa Jehova Mungu, hiyo ndiyo chungu sana. Mimi hata kama umeniua leo, praise in the name of Jesus, sina tabu na wewe, kwa sababu ninajua nikikufa, siku ambayo Yesu atakayerudi kuchukua kanisa, nitaenda kumlaki mwana wa Jehova Mungu. Kwa hivyo sitaogopa mtu yeyote ambao anaua watu katika dunia. Biblia ya Bwana inasema in the book of Matthew, sehemu ambapo inasema ya kwamba baharini itatema wale ambao waliwaua, hata crocodile watakayetema yale wale ambao waliwameza. Kila kitu atatoa kitu ambao aliua. Na wakati ameenda katika hukumu wa Jehova Mungu, watu wote ambao uliwaua watapanga line nyuma yako, utakiri mbele zake Jehova, kwa nini ulifanya hivyo? That is why siku ambao, amen, Lazaro alikufa, Yesu akasikia, akasema hii kifo ya ambao mmeona hii sio tabu mbele yangu. Mimi kuna kifo ya pili, kitu ambao ninajua kwa Lazaro, Lazaro analala. Kwa sababu gani? Yesu alishinda hii kifo ya hapa, kifo ambao tunapigana nayo kabisa, ambapo hata ninafanya tunahubiri neno, sio hii, hata hii kama wewe sio mshirika wangu na ukufe na unipigie simu, pastor, ninaomba ukuje unisaidie, usike mama yangu ama baba yangu ama mke wangu ama bwana yangu, nitakuja kwa sababu nitapata opportunity ya kuhubiria watu ili wakapate kuepuka na kifo cha pili. Praise in the name of Jesus. Hallelujah. But kile ambacho imefanya tunahubiri ni hiyo kifo ya pili, kwa sababu hii kifo itatusika sisi wote. Ndio maana Biblia inasema, kufunua kidogo, I'm sorry, sijui kwa nini Roho ya Bwana inaniongoza hivi. Biblia ya Bwana inasema Yesu anapokuja kuchukua kanisa, ambapo ni wewe pamoja na mimi, sawa sawa na uchaguzi ambao nilifanya, uamuzi wangu, nikaamua kumfuata Yesu. Kama nimekufa nikimjua Yesu, hiyo tarumbeta ikilia nitafufuka. Na kama Yesu atakuja kabla sijakufa, ninajua ya kwamba nitabadilishwa, niende nikamlaki mwana wa Mungu. Praise in the name of Jesus. Na let me tell you, baada ya hiyo ndio tunaenda katika kifo kamili ambapo Mungu alileta. Haleluya, ambayo iko na hukumu. Hapo tutahukumiwa. That is why Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, katika dunia ambayo mnaishi, msiogope wauaji, kwa sababu hakuna mahali penye atawapeleka. Ndio maana Yesu anapoona Lazaro amelala, akasema sitaogopa kifo ambayo imeua Lazaro, kwa sababu ninajua Lazaro analala, na kama mnadhani nawadanganya, akaenda akamuita jina Lazaro, Lazaro akafufuka. Praise the name of Jesus. Ninaongea leo kiundani kidogo ili mtu akapate kuelewa. Nimesikia watu wakisema mara wachungaji wanataka sadaka, mara wachungaji wanataka nini. Kitu ambacho tunaomba, mimi kama pastor, kitu ni mioyo ya watu, ili Yesu asirudi apate watu kama iko nje yake, nje ya utukufu wake. Ninaomba watu wakamrudie Bwana. Ndio maana ninahubiri hata kwa mtandao, ninataka nikuwe na masanyiko ili nikiona mtu akifanya makosa nikaonye kwa makosa yake ninaposemezana na yeye. That is why ninaomba tufunguliwe kanisa ili tufundishe watu neno lake Jehova, ambapo Yesu kama atarudi achukue apate kanisa ambayo iko tayari kuenda mbinguni. Praise the name of mwingine. Ndio maana Yesu anasema na wanafunzi wake, Mstari wa 4 hiyo, nami nawaambia, Yesu, hiyo ni sauti ya Yesu. Nyinyi rafiki zangu, msiwaogope hawa wauaji mwili ambao wanaua tu hii mwili. Haleluya. Bali tukamwogope yule ambaye anaua roho yetu. Kuna death aina mbili. Kuna spiritual death and physical death. Lakini watu wengi wanaogopa physical death kuliko spiritual death. Mtu amekubali kufanya mabaya na mwili wake mpaka mwili wake apate kukufa pasipo kujali roho yake. Kazi yetu kama wachungaji ni kumtazama roho ya watu. Wamejitakasa mbele zake Bwana, wanamngoja Jehova, wamefanya uamuzi bora kumtegemea Jehova. Praise in the name of Jesus. Mstari wa 5 inasema hivi, lakini nitawaonya mtakaye mwogopa, mwogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika Jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Bwana asifiwe sana. Biblia ya Bwana inasema, Yesu anamwambia, ninawaambia marafiki wangu, mkaogope yule ambao akiua atakupeleka katika jehanamu, ambapo ni Mungu, siku ya hukumu. Hiyo ni kifo cha pili, ndio ninanena juu yake sasa. Nimetoka kwa hiyo ya kwanza. Kasema hii ya kwanza msiogope, hata wale ambao watawaua katika hii kifo cha kwanza msiogope, bali kifo cha pili, ya pili ambapo ni Mungu. Hapo ukiuliwa na Jehova Mungu amekutema. Haleluya, unaenda katika jehanamu. Biblia ya Yesu anasema huyu peke yake ndio muogope, ambapo ni Jehova Mungu mwenyewe, Jehova Mungu wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mstari wa 7 inasema hivi, lakini hata nywele kwa nafasi yako unaweza soma mstari wa 6. Huyo mtu ambapo inafaa tumuogope, Biblia inasema juu yake, lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa sote, msiogope basi, bora nyinyi kuliko masomoro wengi. Praise in the name of Jesus. Msiogope, nyinyi ni bora kuliko msomoro wengi. Praise in the name of Jesus. Msiogope wale ambao watamaliza mwili hii ambao tunayaona, bali tukamwogope Mungu wetu aliye juu mbinguni. Yeye ndiye anatupea tumaini. Yeye ndiye anatuongoza. Yeye ndiye tunajitayarisha maisha yetu ili tukilala. Ndio maana Yesu alisema Lazaro analala, alikuwa anajua hata kama amelala hivyo, hata kama leo umelala, kuna kifo cha pili. Hiyo ya pili ndio Biblia ya Bwana inasema tukamwogope mtu ambaye anajua hata hesabu ya manywele zetu. Ni nani katika dunia anaweza akajua hesabu ya nywele ambayo iko katika maisha yako? Si ni Mungu tu ndiye anajua hesabu ya nywele. Huyo ndio Yesu anasema tumuogope, kwa sababu yeye peke yake anayajua, anayatambua maisha yako, nywele yako yote anajua idadi yake. Yeye jina lake ni Jehova Mungu. Wanadamu wenzangu, marafiki zangu, inatupasa tukamheshimu jina lake Jehova Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi. Hata kama tutakufa hii kifo ya kawaida, bali tukauogope kifo ya pili. Na tukifanya nini tutaepuka na hiyo kifo? Tukimwogopa Mungu peke yake. Praise in the name of Jesus. I don't have problem in this normal death. Biblia ya Bwana kuna sehemu inasema hiyo ndiye ngazi ya kwenda mbinguni. Na kama Yesu atarudi kabla ya wakati, tutabadilishwa. So kwa hivyo hata mimi leo ni corona ikinipata nikufe, sina tabu nayo, siogopi corona, siogopi kifo, kwa sababu ninayo mtu Katika ndani yangu. Jina lake ni Jehova Mungu, yeye peke yake. Ninatamani sana nifanye mausia yake, nifanye mapenzi yake katika njia zangu zote, tukamwogope Mungu. Wapendwa, kama unanisikia, ninakuomba tumheshimu Mungu na tumwogope Mungu peke yake. Biblia imesema yeye peke yake anajua hesabu ya nywele iliyoko katika kichwa yako. Yeye ni Mungu tu, hata Yesu hajajua hiyo, mtu yote hajajua, bali ni Mungu. Yesu akamwambia wanafunzi wake, yule ambaye anaelewa na anajua hesabu ya nywele ya kichwa chako ndio muogope, ambapo ni Jehova Mungu. Wacha tukasome katika kitabu cha 2 Timothy. 2 Timothy 1 verse 7. Praise in the name of Jesus. 1 verse 7 nasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Praise in the name of Jesus. Paulo akaandikia Timotheo barua, kamwambia Timotheo, ninakuomba, oh haleluya, maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Akamwambia Timotheo, Mungu wetu ambao tunamwabudu hajatupea roho ya uoga, bali ametupea roho ya nguvu. Praise in the name of Jesus, na ujasiri katika Bwana. Inamaanisha nini? Paulo anamwambia Timotheo, tusiogope wanadamu. Mwanadamu ambaye anaua watu akajua amemaliza. Mwanadamu akikuua leo anaweza akakuua kwa sababu ya uchaguzi wake ili apate mali. Amekutoa kama sacrifice. But Paulo ambapo alimjua Mungu, akajua maagizo ya Bwana, akasema kwa Timotheo, tusiogope huyo, tumuogope Mungu. Huyo Mungu hajatupa roho ya uoga, bali ametupea roho ya nguvu na mamlaka. Na huyu ndiye Mungu ambao jioni ya leo ninamhubiri. Tumheshimu Mungu, tumuogope Mungu peke yake, sio mwanadamu. Huyo Mungu ametupa roho ya ujasiri, sio ya uoga. Praise in the name of Jesus. Paulo akaandikia Timotheo barua juu ya Jehova, akasema, hii neno imenigusa sana, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu akatupa roho ya nguvu, roho ya upendo, sio roho ya kutenda mabaya kwa watu, sio roho ya kuua watu, sio roho ya kurudisha watu chini, bali Jehova Mungu ametupa roho ya upendo. Ninakuhakikishia mpendwa, penda jirani yako, penda mwenzako, penda mtu yoyote ambao mko naye pamoja, ili ukapate kurithi ufalme wa Mungu. Praise in the name of Jesus. Unapopenda watu, uko na roho ya Mungu, na hiyo sio roho ya uoga, bali ni roho ya nguvu. Praise in the name of Jesus. Timotheo akasema hiyo mbele zake Bwana, kasema Mungu anatujua, anatupenda. Oh, praise in the name of Jesus. Mungu anatujua, Mungu anakujua, amekupa roho ya upendo. Praise in the name of Jesus. Hiyo tumepata katika in the second Timothy first verse 1 verse 7. But I want to read katika kitabu cha Mithali 14 haya yake ndogo 26, tukasipate neno la Mungu hapo. Methali 14, Methali 14 haya yake ndogo 26 na 26, wacha tukasome 14:26. Kumucha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Praise in the name of Jesus. Solomon akanena. Solomon alikuwa mtu werevu sana, aliomba Mungu hekima. Hata nami ninaombaga sana nikimwambia Jehova, ukanipe hekima ya kuongoza kanisa lako, ya kunena na watoto wako, hekima kutoka kwako.
Biblia ya Bwana inasema kumucha Bwana ni tumaini imara. Praise in the name of Jesus. Ninafurahia Mungu sana wakati kila mmoja hako na tumaini ya imara, tumaini ambayo haitingisikwi, tumaini ambayo inasimama, tumaini katika Bwana. Hata kama mawimbi imekuja kiasi gani, tunabaki tukamtumaini Jehova kwa sababu tumemheshimu Mungu. Praise in the name of Jesus. Biblia ya Bwana inasema yeyote ambaye anamcha Bwana anabaki na tumaini katika maisha yake, tumaini ambayo ni imara, anasimama katika neno la Bwana hata kama mawimbi imekuja. Let me tell you, Roho ya Bwana ananiambia niseme hili jambo. Unajua wakati Yesu atakayekuja kuchukua kanisa, kuna watu ambao watabadilishwa, na after 1000 years watu watabaki katika dunia bila mchungaji, bila mhubiri, na Antichrist watakuja kukuuliza mambo mawili: umemkubali Yesu ama umemkana Yesu? Ukisema umemkubali Yesu, unakatwa shingo. Hiyo ndiyo njia ambapo kila mmoja atakayepokea na neno la Bwana. Ni bora siku ya leo ninapokuhubiria, kubali hili neno kabla ya wakati Antichrist wakuje katika dunia. Kuna swali mawili, hautaona mhubiri, hautapata neno hata vile nahubiri kwenye mtandao, hautapata neno kama haya. Hata hizo zote ambazo iko katika mtandao zitafutwa zote, utatafuta na hautapata. Hii ni bora ukamtafute Bwana na ukamche Bwana wakati ngali bado tuna wakati. Praise in the name of Jesus, na tukafanye mahusiano ya Jehova Mungu, kwa sababu tunapomheshimu Bwana. Haleluya. Solomon anasema kumucha Bwana ni tumaini imara, na inasema hivi, watoto wake watakuwa na kimbilio. Watoto wa huyu mtu ambaye amemcha Bwana watakuwa na kimbilio, watamkimbilia Jehova, watamtumaini Jehova, watamheshimu Jehova, kwa sababu Jehova Mungu ni kimbilio la maisha yetu. Praise in the name of Jesus. Leo Bwana amenipa hili neno, hili nikapate kuifundisha, hili nikapate kuisema, hili jina la Bwana ikainuliwe, hili jina la Bwana ikatukuzwe, hili jina la Bwana ikamililiwe, kwa sababu Mungu ambao ni baba wetu anatuheshimu, anatuheshimu katika njia zote. Jehova Mungu wetu ni mwaminifu. Oh, hallelujah. Oh, glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Hiyo neno imenigusa sana. Hilo neno imenigusa sana. Wacha tukasome in the book of Hebrews. Oh, hallelujah. In the book of Hebrews. Waibrania. Glory to Jesus. Waibrania. Utukufu ni kwa Bwana. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Waibrania 12 haya yake ndogo 28 na 9. I'm almost to pray. Hallelujah. Ninaongea kuhusu kumheshimu Mungu. Katika kitabu cha Methali Solomon akasema, anayemcha Bwana, haleluya, atasimama imara katika mambo ya Jehova. In the book of Hebrews kwa sauti ya Paulo 12:28 na 29 inasema hivi: basi kwa kuwa tunapokea ufalme usiweza kutetemeshwa na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Let me read again. I want you to get it very clearly. In the book of Hebrews, chapter number 12, verse number 28, inasema hivi: basi kwa kuwa tunapokea ufalme usiwezwe kutetemeshwa na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na Unyenyekevu na kicho. Praise in the name of Jesus. Biblia ya Bwana inasema katika sauti ya Paulo, anasema tumepewa ufalme usiweze kutetemeshwa kwa sababu tunamheshimu Mungu. Paulo anasema na Waibrania, ninawaambia Waibrania, ufalme yetu, ufalme ambao tunamngoja wakati tumemheshimu Mungu, wakati tumemuacha Bwana, ni ufalme ambao haitetemeshwi na mambo yoyote katika dunia. Na Paulo akasema jambo ambalo imenigusa, wacha tukampe Jehova Mungu ibada ambao haitingisikwi. Praise in the name of Jesus. Ibada ambayo imesimama imara. Tumpe Jehova Mungu ibada, kwa sababu Biblia imesema in the book, katika kitabu cha Methali, anaomcha Bwana anasimama imara katika jina la Bwana. Na ndiyo maana Paulo ananena na Waibrania, anawaambia Waibrania, kwa tumpe Bwana Mungu wetu ibada inayostahili. Ni ibada gani unampa Bwana? Praise in the name of Jesus. Ni ibada gani? Kuna watu wanamfanyia Mungu ibada ya kimchezo. Kuna ibada tofauti. Kuna ibada ya kumwabudu tu jina la Bwana. Kuna ibada ya matoleo ambapo tukigusa watu wanasema wachungaji wanataka pesa. Matoleo ni sehemu ya ibada mbele zake Jehova. Paulo akasema kwa Waibrania, tumpe Mungu ibada ambayo haitingisikwi na mambo ya dunia. Praise in the name of Jesus. Ibada ya kikamilifu. Tunapomtolea Bwana, hiyo ni ibada. Hata hii wakati wa korona, Wakristo wamewacha kumtumikia Bwana. Kila mmoja analia mambo ni baya, lakini pesa ya chakula yao wanapata. Wamewacha kumfanyia Jehova Mungu ibada. Paulo amenena jioni ya leo, tukamfanyia Jehova Mungu wetu ibada ambao haitingisikwi na dunia. Praise in the name of Jesus. Tunaweza tukamfanyia Mungu ibada yote. Hata leo kafyu, mambo ya Kenya imefanya tukahubiri katika nyumba. Ninamfanyia Mungu ibada. Baada ya hii nitamfanyia Mungu ibada ya matoleo. Hiyo pia ni ibada mbele zake Jehova. Praise in the name of Jesus. Hallelujah. Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usiweza kutetemeshwa. Paulo akasema tayari tumepewa ufalme ambao haitetemeshwi. Ufalme wa Mungu iko juu yetu. Wakati ufalme ya Jehova imekuwa juu ya maisha yetu, hii ufalme ambao tunayo haitingisikwi na mtu yoyote. Praise in the name of Jesus. Naongea kuhusu ufalme wa Jehova. Paulo akasema kwa Waibrania, ufalme wa Jehova Mungu, haleluya, ni ibada ambao inatingisika ulimwengu mzima. Tunapopata hiyo ufalme, tunapomfanyia Jehova ibada, ibada hiyo itatingisika ufalme wa giza. Praise in the name of Jesus. Unajua ufalme ya giza imeingia katika dunia mpaka watu wameacha kumwabudu Mungu, wameacha kumfanyia Mungu ibada. Ukiingia katika manyumba ambayo ni ya matajiri, kuna rooms zingine ambapo hata wake zao hawawezi wakaingia. Kuna madhabahu ambapo wamesimamisha hapo ya kuwafanyia ibada. Lakini Paulo akasema tunayo mtu mmoja ambao ametupa ufalme wake tukamfanyia ibada, jina lake ni Jehova Mungu. Yeye peke yake inapaswa kutengenezewa madhabahu na kumfanyia ibada iliyo imara katika maisha ya Wakristo. Naongea kuhusu kumheshimu Mungu. Tunapomheshimu Mungu, wachawi wanaoabudu shetani wakitoka katika Indian Ocean, wakitoka kwa waganga, wakitoka kwa mambo yao ya uchawi, wametengeneza room, wakaweka madhabahu ya kufanya ibada kwa ajili ya mamiungu zao. But Wakristo hawana ibada, sehemu ya kutengwa kwa ajili ya ibada wa Jehova Mungu. Ndio maana Paulo anasema na kanisa ya Waibrania, ufalme ambao tumepata ni ya Jehova Mungu. Ninataka ujue hata kama leo uko chini unahangaika, kunayo ufalme wa Jehova Mungu ukimheshimu Jehova.
Na Mungu wa Paulo anasema kwa sababu tunayo hiyo ufalme, inatupasa kumfanyia Jehova Mungu ibada ambao duniani hawezi ikatingisika, bali ni ibada ambao ataitingisika dunia. Na huyu ndiye Mungu ambao tunamwabudu. Tukienda mbele zake kumfanyia ibada. Oh my God, bana. Oh, rabasanta rabasho. Rika salalaba. Ibada ya Jehova, ibada ambayo inakubalika mbele zake Jehova. Paulo akalia sana, kasema tumepata ufalme wa Jehova, sasa inatupasa kumfanyia Jehova ibada. Ni ibada gani unamfanyia Mungu popote ulipo? Kama unapata hii ujumbe, Mungu amesema tukamfanyia ibada kwa sababu yeye Jehova ametupa ufalme wake. Yoyote ambaye ana ufalme wa Mungu haitingisikwi na mambo ya dunia. Haleluya. Haitingisikwi na mambo ya dunia kwa sababu uko na ufalme wa Jehova. Mstari wa 29 inasema hivi, maana Mungu wetu ni moto ulia. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu wetu ambaye ametupa ufalme, ambao anaomba tumfanyie ibada, Mungu akasema yeye ni moto. Jehova Mungu ambaye ninamwabudu, mara nyingi tukimfanyia ibada anajibu na moto. Haijalishi wa mambo gani imetendeka katika maisha yako, bali kitu ambacho ninajua jioni ya leo mpendwa, unapompelekea Jehova ibada, atasuka, ataiteketeza hiyo ibada na moto kutoka kwake, kwa sababu Biblia imesema in verse 29, maana Mungu wetu ni moto. Praise in the name of Jesus. Jehova ambaye ninamwabudu, yeye ni moto. Hakuna mfalme yoyote, hakuna miungu mingine, hakuna ibada yoyote ambapo inaweza tengwa kando, kufanywa kando yake pasipo yeye. Praise in the name of Jesus. Ndio maana Paulo akasema tukamfanyie Jehova Mungu peke yake ibada. Wewe unafanyaga ibada yako wapi? Praise in the name of Jesus. Ibada yako unafanyaga wapi? Paulo amesema tumfanyie Mungu ibada. I want to pray. Nikisoma la mwisho in the book of Isaiah. Isaiah 60. Isaiah 60 mstari wake 11. Halafu tuombe Mungu. Ninakuuliza, unamfanyaga Mungu ibada siku gani? Ibada ambayo unamfanyia Mungu, hiyo ibada imekubalika mbele za Bwana? Paulo akasema kwa Waibrania, oh my God, Mungu ametupa ufalme. Ufalme wa Jehova iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ufalme ya Jehova iko juu yako. Mungu anahitaji ibada yako ili ukamfanyie Jehova Mungu ibada iliyo bora mbele zake Bwana. Itakuwa kama ni ishara unamheshimu Jehova Mungu. Na ukimfanyia Mungu ibada, sikiliza, in the book of Isaiah 60 mstari wake ni 11 inasema hivi, mlango yako nayo yatakuwa wazi daima. I want to read it slowly. Ukimfanyia Mungu ibada, mlango zako zote, mlango ya financial, mlango ya marriage, mlango ya kazi, kila aina ya mlango yatakuwa wazi. Hakuna ofisi utakayeenda ukimfanyia Jehova Mungu ibada na ukute kama mlango hiyo imefungwa. Everywhere you are going utapata breakthrough in the mighty name of Jesus. Isaya akasema unapomfungia Mungu ibada, kila mlango yako yote itafunguliwa by power in the Lord of Jesus. Hallelujah. Kumfanyia tu Mungu ibada kwa sababu ufalme wa Mungu iko kwako. Isaya anasema mlango yako nayo yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku. Hiyo mlango itakuwa wazi daima, mchana wala usiku. Mlango yako yote haitafungwa. Praise in the name of Jesus. Kwa sababu umemfanyia Jehova Mungu wetu ibada. Praise in the name of Jesus. Au mlango yako haitafungwa, Isaya amesema mlango yako yote, iwe ni usiku, iwe ni mchana, haitafungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekubali kumfanyia Jehova Mungu ibada iliyo bora mbele yake. Ni ibada gani unamfanyia Mungu ambao itafungua mamlango zako? Wakati ya korona hii, mlango ya Wakristo wengi zimefungwa kwa sababu ibada ya matoleo watu wameacha. Ibada ya kumwabudu Mungu watu wamemwacha, na ufalme ya Bwana iko juu yao. Mungu amesema ukimtumikia Bwana mlango zako zote zitafunguka. Oh my God. Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Oh my God. Mlango yako itakuwa wazi na watu na mataifa, watu wote watakuletea utajiri ya mataifa. Praise in the name of Jesus. Ni mambo bora kiasi gani wakati unamfanyia Jehova ibada, utafunguliwa mlango zako zote, usiku wala mchana, haikuna kitu hata moja atakayefunga mlango yako. Na mataifa watakuletea utajiri ya mataifa yote, na wafalme watakuja kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada ambao unafanya mbele zake Jehova Mungu. Praise in the name of Jesus. Inatupasa kumfanyia Mungu ibada. Tunapomfanyia Mungu ibada, mlango zetu zote zitafunguka, na wafalme wakiongezwa pamoja nao. Oh, haleluya. Wacha nisome nikitoka hapo nyuma kidogo. Ili watu wapate kukuletea wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Watu watakuletea utajiri ya mataifa wakiongozwa na ufalme yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemfanyia Jehova Mungu ibada. Praise in the name of Jesus. Mungu ibada, Mungu ataleta mataifa na wafalme wa mataifa kutuletea utajiri ya mataifa. Ninapoanza niliongea kwa mambo ya spiritual, nikasema tusiogope kifo ya hapa duniani kwa sababu ya uchaguzi ambao tumepokea. But sasa nimeingia katika mambo ya kiroho, nikasema ya kwamba hata katika taifa, mambo ya kidunia, katika taifa wote utatambulika. Na wamesema kuna mlango, hakuna ofisi yenye utaenda kutafuta kazi upate mlango imefungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamfanyia Mungu ibada. Jioni leo unapoongea juu ya ibada, sijui utaenda mbele za Mungu namna gani. Ni ibada gani utakayempa Bwana? Unaweza kujinyima hata siku moja, useme tu today is my prayer day. Ninataka nikamtafute Bwana kwa ajili ya mlango zangu zote. Mlango zangu zimefungwa na sijui kwa nini. Wacha nikamfanyia Jehova ibada ili mlango zangu zikafunguke. Jehova Mungu amesema tunapomfanyia ibada, mlango yote aliyoko mbele yetu zitafunguka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mlango juu yako atakayefungwa usiku, hakuna mlango juu yako atakayefungwa mchana. Na watajiri na wafalme watakuletea utajiri ya duniani. Oh, haleluya! Wafalme na mataifa watakuletea utajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemfanyia Jehova ibada iliyo kamilifu. I want to pray. Hiyo neno ilikuwa ni tamu sana, ilikuwa ni ya baraka sana kwa maisha yangu, na ninajua kwa maisha yako Mungu amekubariki na hilo neno, kama umekuwa pamoja nasi. I want to pray with you. Pengine huko katika nyumba yako unajiuliza kumfanyia Mungu ibada, nitaanza namna gani? Pengine hujapeana maisha yako kwa Bwana ili ukapate kuokoka. Ninataka nikaombe pamoja nawe ili ukampe Mungu maisha yako na ukapate kibali na ufalme ya Mungu uje juu yako ili upate kibali ya kumfanyia Mungu ibada. Rudia ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako kwa sababu nimejua mimi ni mwenye dhambi. Kutoka leo nimekubali makosa yangu na kuomba ukanisamehe na ukanitakase na damu ya Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika majina zangu katika kitabu cha uzima. Yesu nakuabudu, Yesu ninakuheshimu. Kutoka leo nimeokoka, nitakutumikia kwa njia yote katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka nikiamini. Let me pray with you. Hata kama uko hapo, uko na changamoto, wewe ni mgonjwa, mlango zako zote zilikuwa zimefungwa, umejaribu kutafuta kazi, hujawahi kupata breakthrough. Jehova amesema tunapomfanyia ibada hakuna mlango atakayefungwa mbele zetu. Kila mlango yote itafunguliwa usiku na mchana. Everywhere ukienda kutafuta kazi utapata kibali ya kupata hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Wacha niombe pamoja nawe. Kama wewe ni mgonjwa, weka mkono yako mahali penye nakuuma na utasikia nguvu za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru, ninakuabudu. Ninaliinua jina lako nikitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo Jehova kwa maisha yetu. Pokea sifa na utukufu kwa maisha ya wasikilizaji wangu. Popote walipo, wanaponitazama, wanaposikiliza hili neno, ninatamka baraka zako juu ya maisha yao. Mungu ukanene pamoja nao, Mungu ukawaonekanie, ukajidhihirishe kwao Jehova, ukatawe magonjwa yote juu ya maisha yao. Nimetamka uponyaji wako juu ya maisha yao, nikivunja kila madhabahu zote, kila laana zote Jehova, ili Jehova wakapate kukubalika mbele yako, wakuheshimu kwa njia yote, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante sana kwa jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu, ukajidhihirisha, ukatende mwema, kwa sababu wewe ni Mungu. Na kuheshimu, ninakuabudu, ninakuinua Jehova. Ninakushukuru kwa ajili ya taifa la Kenya, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi ya taifa, ninakushukuru hata kwa ajili ya ili janga ambao ni ugonjwa ya corona ambao ilikuja katika taifa. Mungu, ninakabidhi ili janga la corona katika mkono wako. Waliopatikana hizo virusi, Mungu ninatamka uponyaji wako juu ya maisha yao Jehova. Mungu, ponya taifa letu Baba, ukatusamee makosa yetu kwa njia yote ambayo tumetenda kinyume cha mapenzi yako. Mungu, tunaomba msamaha, ukatusamee Jehova, ukatusamee Dadi, ukatuonekanie. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Ninatamka uponyaji juu ya maisha ya huyu dada ambao ni mgonjwa, juu ya maisha ya huyu ndugu ambao ni mgonjwa. Ninasema wakapokee uponyaji wao katika jina la Yesu Kristo. Receive your healing in Jesus name. Asante sana Jehova, hata kwa ajili ya kanisa letu la Obunga, ninakabidhi wasirika wote katika mkono wako popote walipo jioni ya leo. Mungu, ukaguse nafsi yao, ukasimame pamoja nao, ukawaonekanie, kwa sababu wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini, amen. Mimi ambao nilikuwa nanena pamoja nami, kwa majina yangu naitwa Pastor Maurice Jura kutoka katika kanisa la Maximum Miracle Center Obunga. Kwa neema ya Mungu tuko na kanisa katika mji huu wa Kisumu City Obunga, na ninakuomba baada ya hii corona kuja ukajiunge pamoja nasi kama unapata hili neno, na kama unaweza ukapotea, unaweza ukachukua ile namba ya simu ni 0723 47 11 15, 0723 47 11 15. Ukipiga hiyo namba utapata mwelekeo kamili na utafika kwa kanisa. Ninakuomba ukamfanyie Mungu ibada. Leo tumefanya ibada na tumewacha kumtumikia Mungu. Naomba kama uko na sadaka, uko na tithe yako, unaweza ukatuma kwa pasta wako. Kama mimi ni pasta wako, unaweza ukatuma kwangu. Lakini kama Mungu amekuongoza utume kwangu pia ni sawa tu, kwa sababu I'm one of the servant of God na Mungu atakubariki. Nimesema mara nyingi sana tuko na mradi ya kumjengea Mungu madhabahu, mahali penye tunaweza tukafundisha neno lake Mungu sawa sawa na neno ambao umesikia saa hii. Bwana asifiwe. Ninakuomba ukasimame pamoja nasi kwa ajili ya hiyo ujenzi, kwa njia moja ama njia nyingine. Kwa mabati, hata miti moja tu, mabati moja ni at least 800, but miti moja ni 250 au 300. Unaweza ukatuma hiyo, na ukituma hiyo unaandika ni ya ujenzi. I'm the pastor in that church. I have that burden in me. Niko na hiyo mzigo, tukapate kumjengea Mungu mahali penye tunaweza tukamwabudu, kwa sababu mpaka wa leo tuna haya tent. It's very expensive. Siwezi nikakuwa na midweek service Kwa sababu nisiwezi nika afford hiyo, but kwa neema ya Mungu lazima tugharamike. That is why na sacrifice every Sunday ku hire tent na kumfanyia Mungu ibada. Ninakuomba kwa neema ya Mungu, simama na kazi ya Mungu. Kama umeguswa, unaweza kusimama na hii kazi kwa mabati moja ama mbili, hata miti, hata msumari kilo 1. Ukituma pesa ya msumari kilo 1 ama nunua msumari, na niko katika mji wa Kisumu, call this number 0723 47 11 15. Hata kama ni material peke yake ndio utanipea, hata kama ni mabati unaenda unalipa kwa supermarket, kwa hardware, alafu nichukue. Kama ni msumari unalipa nichukue. Kama ni miti unalipa alafu nichukue. Itakuwa ni ya baraka na Mungu atakubariki. Please stand with the work of God. But Mungu ametupa ufalme wake, tumfanyie ibada. Mungu akubariki. Tukutane on Thursday kwa mafundisho hiyo inapoendelea kwa njia ya kumheshimu Mungu. Ubarikiwe. Shalom. God bless you.